Shukran sufufu popote ulipo, na nafurahia sana kwa kuwa umeendelea kufuatilia channel hii na kufuatilia mashairi haya. Kwa hivyo leo nakuletea shairi la tatu ambalo ni Kazi Hii. Kwa hivyo nafurahia sana kwa kuendelea kushikilia channel yangu, na nakuomba tu kama unafurahia uwasilishaji huo, naomba tu uweze kusubscribe na uweze kuwatumia wenzako ili wafurahie wale ambao wanakienzi Kiswahili. Kwa hivyo leo naleta shairi la tatu. Shairi lenyewe lina mada ya kazi hii. Kwa hivyo nitalikariri shairi lenyewe ili tuweze kulichambua na kulielewa pamoja. Asubuhi nina jembe kondeni pao naenda, mshahara ni wa wembe si wa pete kwenye chanda, nalima yao miembe jasho latoka mgunda, nimechoka nayo kazi malipo yake ni duni. Wanangu wanitazama kuishi kwao ni kwangu, moja natokea nyuma pili mikononi mwangu. Heri niwe mwanachama riba ije wangu wangu, nimechoka nayo kazi malipo yake ni duni. Akilini nikiwaza haipo nyota ya jaha, ni wapi nilijilaza nafusini nina haha. Kazi hii najikaza hajinifika furaha, nimechoka nayo kazi malipo yake ni duni. Masimango kila mara mwajili kunikemea, maneno hudiradira kijaribu ulizia. Kuku hupata hasira kipanga kuhukumiwa, nimechoka nayo kazi malipo yake ni duni. Nilipotoka ya pale mzi alikata kamba, nilijitia vipele kawa ni wa kujigamba. Kwa dhana ya pewa kole yote yaliyegonga mwamba, nimechoka nayo kazi malipo yake ni duni. Nitatoa wapi heri pengine ni kwayo kwaya, natamani kuajiri kuondoa hii haya. Sitaki hiyo nakiri labda isiwe mbaya, nimechoka nayo kazi malipo yake ni duni. Kwa hivyo shairi lenyewe ndilo hilo, na mtunzi wake ni Augustine. Kwa hivyo shairi linaongelea kazi, na kazi hii mrejelewa hapa analalamika. Ukiangalia mshororo wa mwisho wa kila ubeti ama ukiangalia kile kibwagizo kinasema kuwa nimechoka nayo kazi, malipo yake ni duni. Kwa hivyo mrejelewa ama nafsi neni anasema kuwa amechoka na kazi kwa kuwa malipo ya hiyo kazi ni duni ama si ya kufurahisha, ni ya kiwango cha chini sana. Kwa hivyo ukiangalia kuna baadhi ya misamiati ambayo imeweza kutumika. Utapata kuna riba. Riba tunasema tu hizo ni pesa za ziada. Kuna nyota ya jaha, hiyo ina maana ya kuwa bahati. Kuna haha, ina maana ya kuhangaika, kuhasirika, kasirika au tunaweza tukasema ni ule ukosefu wa utulivu. Masimango tunaweza tukasema ni matusi au matukano. Kole ni kikonyo kinachoshikilia matunda, lakini ukirejelea shairi nasema kuwa anamaanisha kuwa heri. Kwa hivyo naomba tulipitia shairi kila ubeti tuone kila ambacho kinarejelewa. Kwa hivyo asubuhi nina jembe, huo ni ubeti wa kwanza. Kondeni pao naenda. Asubuhi ana jembe, konde ni shamba, pao kurejelea watu ambao walikuwa wanamwajiri yeye. Mshahara ni wa wembe, anachomaanisha kuwa mshahara ni mdogo sana, si wa pete kwenye chanda, sio wa kufurahisha ama sio wa kutia pete kwenye chanda. Nalima yao miembe, jasho latoka mgunda. Analima miembe yao, miembe ni mti unaotoa maembe, na jasho latoka mgunda. Na maana kuwa alimapo pale jasho la mtiririka, na maana ya ule uchovu. Alafu anasema nimechoka nayo kazi, malipo yake ni duni. Tukienda ubeti wa pili, anasema wanangu wanitazama, ina maana wanake wanamwangalia, kuishi kwao ni kwangu, ina maana kuwa wanao wanamtegemea, kuishi kwao ni kwangu, ina maana kuwa wanawake yeye akipata ndipo nao wanapata, ina maana akikosa wanake wanaumia. Kwa hivyo mmoja anatokea nyuma, na maana kuwa ana wana wangapi? Wawili. Mmoja anatokea nyuma, wa pili mikononi mwake. Alafu anaendelea akisema heri niwe mwanachama, riba ije wangu wangu. Anaona kuwa wanachama wana furaha ya kiasi fulani kwa kuwa wanapata riba au ile pesa ya ziada. Kwa hivyo anafurahia kuwa mwanachama ili apate hiyo riba. Akilini nikiwaza haipo nyota ya jaha. Akijaribu kufikiria haoni bahati yake. Ni wapi nilijilaza na nafsini nina haha. Ni wapi alizembea kwa kuwa nafsini ama nafsi yake haina utulivu. Kazi hii najikaza haijanifika furaha. Anaendelea na kazi hiyo duni japokuwa furaha yake haijamfika. Nimechoka nayo kazi, malipo yake ni duni. Masimango kila mara mwajiri kunikemea. Awapo kazini waajiri wake hawampi amani, wanamkemea ama wanamkaripia. Maneno hudiradira kijaribu ulizia. Maneno wanapayuka payuka akijaribu kuulizia. Kuku hupata hasira kipanga kuhukumiwa. Anajaribu kumaanisha kuwa hana haki ya kusema lolote au la kutenda lolote pale kazini. Ina maana kuwa wanateswa ama wananyanyaswa hao wafanyikazi wenzake pamoja na yeye. Nimechoka nayo kazi, malipo yake ni duni. Nilipotoka ya pale, mbuzi aliikata kamba. Ana maana kuwa alipoondoka pale kuna kosa fulani ambalo alikuwa amelifanya. Nilijitia vipele, kawa ni wa kujigamba. Akaanza kujisifu alipotoka pale. Kwa dhana ya pewa kole yote yaligonga mwamba. Alidhani kuwa akiondoka pale anaenda kupata heri, kumbe wapi? Mambo yaligonga mwamba ama yalienda mvange. Nimechoka nayo kazi, malipo yake ni duni. Ubeti wa mwisho anasema nitatoa wapi heri? Anajiuliza sasa, atatoa wapi heri? Pengine ni kwayo kwaya. Labda akijiunga na kikundi cha kwaya ama akiwa mwimbaji, huenda akapata heri yake. Natamani kuajiri, kuondoa hii haya. Anatamani apate naye pato lake la kutosha ili hata naye aweze kuajiri. Kwa hivyo hiyo ndio furaha ambayo anaitamania. Sitaki hiyo nakiri, labda isiwe mbaya. Anasema kuwa hataki hiyo nakiri. Nakiri na maana ana kukiri. Sitaki hiyo nakiri. Anasema kwa kusisitiza, hataki hiyo, labda isiwe mbaya. Anasema kuwa ataikubali tu ikiwa itakuwa nzuri. Kwa hivyo anasema nimechoka nayo kazi, malipo yake ni duni. Ni shairi la mtunzi kwa jina la Augustine. Kwa hivyo hilo ndo shairi la leo na tumelipitia na tumeweza kulielewa. Kwa hivyo wapenzi wa Kiswahili wenzangu, naomba uendelee kufuatilia hiyo channel, subscribe, na unaweza waambia wenzako pia nao wapate kusubscribe ili tuende kwa pamoja, wasiachwe nyuma. Kwa kuwa pamoja tutaendelea na pamoja tutakikuza Kiswahili. Kufikia hapo nawatakieni kila la heri na muendelee kufuatilia ili mjue kila ninapoweka shairi jipya kwenye mtandao. Nawashukuru sana na Mungu awabariki.